Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu tena katika ulimwengu huu wa kimichezo, na leo hii nakuletea habari tetesi za usajili. Unaambiwa Mo amwaga milioni 85 gari kwa Mwamnyeto. Hatimaye imefichuka rasmi kuwa uongozi wa Simba chini ya tajiri Mohamed Dewji Mo amemwekea mezani ofa ya shilingi milioni 85 na gari ya aina ya Toyota Crown beki wa kati wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto ili tu ajiunge na kikosi hicho. Beki wa kati wa Coastal Union ambaye pia ni nahodha wa kikosi hicho, msimu huu amekuwa kwenye kiwango kizuri kiasi cha kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars chini ya kocha Etienne Derajige. Ikumbuke hivi karibuni kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alilalamikia safu yake ya ulinzi yenye wachezaji wa kongwe kama Erasto Nyoni, Pascal Wawa na kuruhusu mabao mengi. Taarifa ambazo limelipata Champion Jumamosi kutoka ndani ya Simba ni kuwa mabosi wa timu hiyo kwa sasa macho yote wamemwelekea kwa Mwamnyeto katika kuhakikisha wanamalizana naye kabla ya wapinzani wao kumwahi. Chanzo kiliendelea kutiririka kuwa kasi ya usajili wa mchezaji huyo inatokana na ombi la kocha Seven kwa uongozi kuongeza beki wa kati mwenye umri mdogo ambaye ataweza kuisaidia timu hiyo katika eneo la ulinzi. Hivyo baada ya hapo chaguo la kwanza likawa kwa Mwamnyeto ambaye ana umri mdogo, pia anaonekana kuanza kuiva kwa maana ya kupambana mbele ya mastrika wawili wenye miili mikubwa. Katika eneo la ulinzi wa Simba, kocha alipendekeza kuwa atafutwe beki mwingine mwenye umri mdogo ambaye pia ana uzoefu kidogo na michezo ya nje ya nchi ambaye ataweza pia kutumika katika michezo ya kimataifa ili aje kuongeza nguvu katika eneo hilo kwa msimu ujao. Hivyo uongozi wa Simba umeona kuwa Mwamnyeto ana vigezo vyote vya kocha Seven alivyoviainisha, kwa kuwa kwanza ni mdogo kiumri, lakini ana uzoefu tayari katika michezo ya kimataifa, kwani akiwa na timu ya taifa tuliona jinsi alivyofanya vyema. Tayari beki huyo kashaandaliwa dau nono litakalokuwa si chini ya milioni 85 na nyongeza ya gari aina ya Toyota Crown ambalo tunaamini dili hilo litamleta beki huyo klabuni kwetu, alisema chanzo hicho. Alipotafutwa Dr. Arnold Kashembe ambaye ni katibu wa Simba alisema ishu ya usajili kwa sasa bado siwezi kuzungumzia chochote kwani dirisha halijafunguliwa. Simba hivi karibuni wamekuwa wakitumia ndoano ya fedha na gari katika kuwanasa wachezaji wanaotaka. Waifanya hivyo kwa mastaa kama Adam Salamba kutoka Lipuli FC, Gadiel Michael kutoka Yanga. Hivyo wanaamini pia Mwamnyeto hawezi kuchomoa pindi atakapopewa mkono wake. Bwana, sikutane tena hapa hapa Shutikali. Nikombe tu pia unaweza ukatembelea hapa duka letu la Shutikali Wear, tupo maeneo ya Sinza Palestina, na ukafollow pia akaunti yetu ya Instagram ile ya Shutikali Wear na ile ya Shutikali_TZ kwa ajili ya michezo na vitu vingine vya kiburudani zaidi.